Ametuanzishia mafunzo mengi. Funzo mojawapo alilotuachia ambalo ningependa kulizungumzia sasa ni lile la vijana kuacha kulalamika. Vijana kuacha kulalamika kwa maana ya kwamba utumie fursa zilizopo katika eneo lile linalokuzunguka. Usiseme kwamba mimi niko kijijini, hapa kijijini nitafanya kazi gani, ngoja niende mjini. Kama ukijikuta uko mjini, angalia fursa zinazokuzunguka. Kama uko kijijini, angalia fursa zinazokuzunguka. Kama uko kijijini ni biashara ndogo ndogo, basi ufanye biashara ndogo ndogo. Usikae tu ukawa unalalamika kijiweni. Mambo ya kukaa kijiweni Ruge alikuwa hayapendi, na tunavyoendelea kusherekea maisha yake katika wiki hii, katika mwaka huu, katika miaka yote ambayo Mungu atatupa kuishi, basi tukumbuke maisha yake kwa namna hiyo kwamba tuache ulalamishi. Ilikuwa inachukua muda watu kumwelewa, lakini mwishoni alikuwa anafika mahali ambapo sisi sote leo tunaweza kusherekea maisha yake, kuona kwamba alifikia yale ambayo Mungu alimpangia hapa duniani. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu tumeona mawazo yake yakiishi, na yeye amefika mahali ambapo ametoa mchango mkubwa sana wa kutufungua mawazo sisi tulio wengi na hasa vijana. Na mimi niseme, mimi binafsi nitaendelea kuyasema yale ambayo yeye mwenyewe angekuwepo angeyasema, yale niliyojifunza kutoka kwake nitayaendeleza.